Ayo TV na millardayo.com na ripoti kutoka hapa Mwananyamala hospitali jijini Dar es Salaam. Na tuko mochwari hapa, na kilichotuleta hapa ni kwa sababu leo tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2024 ni siku ambayo mwili wa mfanyabiashara Ulomi unatolewa hapa mochwari na kupelekwa nyumbani kwake pale Mikocheni. Kisha itafanyika ibada fupi ya kuaga mwili na baadaye utaelekea kanisani kule Madale, na baada ya hapo mwili utasafirishwa leo leo kuelekea mkoani Kilimanjaro kule kwa ajili ya shughuli za mazishi. Nimefika hapa ili kukupa nafasi ya kushuhudia namna ambavyo mwili umetolewa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti, kupandishwa kwenye gari na safari kuanza kuelekea Mikocheni. Bado tuko hapa Mwananyamala hospitali na mwili sasa unatolewa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti na unaingia kwenye gari tayari kwa ajili ya kuanza safari ya kutokea hapa kuelekea moja kwa moja pale nyumbani kwake marehemu Mikocheni jijini Dar es Salaam, na kisha baada ya Mikocheni mwili utaondolewa na kwenda kanisani. Nikukumbusha tu ya kwamba kwa mujibu wa ratiba, baada ya kutoka hapa mochwari Mwananyamala hospitali, mwili utakwenda mpaka pale Mikocheni na familia itapata fursa ya kuaga mwili, na kisha baadaye safari itaanza kuelekea kanisa la KKKT ushirika wa Bethel Madale, na kule ndiko ambapo itafanyika ibada kwenye kanisa hilo la KKKT ushirika wa Bethel Madale utafanyika ibada. Pia kutakuwa na ratiba ya wasifu, kusoma wasifu wa marehemu, salamu za rambirambi, salamu za shukrani, kisha mwili utaagwa na safari itaanza kuelekea mkoani Kilimanjaro. Nikukumbushe tu ya kwamba mfanyabiashara Daisa Ulomi ambaye leo tunashuhudia mwili wake ukiondolewa hapo mochwari, mwili wake ulifikishwa hapa tarehe 11 ya mwezi wa 12 mwaka 2024, na ndugu zake pamoja na familia kwa ujumla wakabaini ya kwamba mwili uko hapa tarehe 16 ya mwezi wa 12 mwaka 2024, ilikuwa Jumatatu, na tulifanya naye mahojiano Jumapili, kisha Jumatatu wakabaini kwamba mwili uko hapa, na tukafanya mahojiano na katibu wa afya wa hapa Mwananyamala, akatuelezea jinsi ambavyo ilikuwa. Kisha baadaye tukazungumza na msemaji wa familia ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Ubungo Hassan Bomboko, akatuelezea msimamo wa familia kwamba wamekubali ya kwamba hii ni ajali kama ambavyo polisi na vyombo vingine vilisema. Na baadaye tukaenda makuburi ambako zahanati ambako alifia Ulomi, nako pia wakazungumza kwa upande wao. Ayo TV na millardayo.com, mimi ni Bakari Chijumba.